Kuongelea boyfriend au kuongelea mahusiano ya mapenzi au kuongelea sijui nimefanya hiki na hiki.
Kwenye gospel sisi tunaenda zaidi na Biblia kwa sababu ukirudi kwenye vitabu vya dini, iwe Biblia iwe Qurani, wanaeleza kwamba ili mtu uhesabie ni wa kwako halali lazima mfunge ndoa, na ndio maana ukirudi kwenye Qurani, kwenye kama mtu hujafunga naye ndoa kwenye mwezi wa Ramadhani haruhusiwi kukupikia.
Mm. Mm. Hata kuonana mruhusiwi.
Ehe, kwa hivyo pia ni kwenye Biblia pia inasema hivyo, kwa sababu inatakiwa hatua, mnaenda kwenye uchumba, mkishatoka kwenye uchumba mnaingia kwenye ndoa, lakini hapo kawaida mnahesabika tu ni marafiki wa kawaida.
Mm. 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 Una plan ya kuolewa?
Yeah. Ndio.
Una plan ya kuolewa? Ni mwanaume gani ambao unatamani ya kuoa, vile vigezo ambavyo wewe unaviwaza unavitaka zaidi kwa mwanaume?
Natamani niolewe na mtu mcha Mungu. Na vigezo 15 lakini nitataja vitatu tu.
No, tunavitaka vyote 15 hivyo ndo tunavyovitaka. Vigezo 15 hivyo ndo tunavyovitaka ambavyo mwanaume awe navyo ndo utakubali kuolewa naye, eh?
Nataka mcha Mungu.
Mm.
Alafu nataka ambaye akili yake inafanya kazi sawa sawa, hajaiacha kitandani. Unajua kuna mwingine akiamka asubuhi akili yake anakuwa ameiacha imelala, yeye kaamka yeye tu.
Mm.
Ndio maana mwingine anakuambia mimi nipo nipo tu, yani hata sijielewi leo.
Mm.
Hujui akili yake kaiacha.
Mm. Kaiacha kitandani. Kwa hiyo hutaki mwanaume ambaye akili kaiacha kitandani.
Nataka ambaye akili yake imechangamka na awe na akili kunizidi, kwa sababu mimi nimekulia kwenye mazingira ya unyapara, yani nimekuwa kwenye mazingira ya faster faster, sio yale ya kudeka sana na sio yale ya kijeshi sana. Kwa hiyo akili yangu imechangamka.
Mm. Na okay. Hiyo kigezo cha ngapi hicho?
Cha tatu.
Cha tatu. Tunaenda kigezo cha nne.
Cha nne, nataka mtu ambaye mrefu ili aokoe ukoo. Si unaona mimi mfupi.
Yeah, nimeona wewe ni mfupi kweli, eh?
Kwa hiyo nataka mrefu.
Okay.
Ila nataka mtu ambaye atakayekubali vile nilivyo, yani haijalishi aweje, awe na hofu ya Mungu lakini akubali.
Mm.
Kanikute na talenti yangu. Kwa hiyo sitaki habari za kuniambia kwamba usifanye hivi, yani bora tu tuambiane mapema ili aniache na 50 zangu.
Mm. Kabisa, hiyo muhimu, hiyo naipigia mstari na msumari. Tunaingia ya sita, ha?
Awe baba bora, sio bora baba.
Awe baba bora, sio bora baba. Na una plan ya kuwa na watoto as well.
Ina plan ya kuwa na watoto. Mungu akinijalia watatu tu anatosha, kwa sababu saa wenyewe mgumu.
Kweli mambo sasa hivi magumu, vitu vimepanda bei, lazima ufikirie pia. Lakini kids are blessings, watoto ni baraka sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So watoto watatu mwenyewe ndo that's my plan to have 3 kids only.
Watatu wakipungua wawili, kwa sababu mimi mwenyewe kwetu tuko wawili, kwa wakiwa watatu sio mbaya.
Mm. You have a brother?
Yeah, mimi ndo first born.
Ah, all right.
Ila anayenifuata ni brother. Namuita brother kwa sababu ndo kakaangu, sina mwingine.
Okay. Tunaenda sifa ya saba.
Sifa ya saba, asiwe mvivu.
Okay.
Yaani hata kama anafanya kazi ambayo, unajua sio lazima mtu uwe na kazi kubwa, lakini ujue namna ya kutafuta pesa.
Mm. Mm.
Nakumbuka niliambiwaga siku moja, niliambiwa na babangu kwamba mwanangu, haya maisha hutakiwi kuchagua. Ukisema unataka funguo ya tatu utapata funguo ya choo, ya toilet. Kwa hiyo unatakiwa ukae na mtu ambaye akili yake inafanya kazi na anakutambua. Kwa hiyo nikagundua kumbe natakiwa nikae na mtu wa design gani ambaye ananitambua mimi.
Mm. Okay. Mm. Tuende kwenye sifa ya nane.
Awe anapenda watoto. Yaani asiingie, anaingia ndani alafu watoto wanaenda kulala, wanakimbia.
Nice.
Mimi simtaki, napenda awe friendly kwa watoto.
Awe baba friendly. Okay. Ya nane, ya tisa sasa hivi.
Sifa ya tisa, napenda asiwe na gubu kwa kweli, kwa sababu sitaweza.
Ya wanaume wenye gubu jamani wanachosha.
Mimi nishazoea story. Kwa hiyo akiwa na gubu huo ni mtihani.
Atakucut off, ha? Ehe, ya 10. Ziko ngapi?
Sifa ya
17.
15.
15, haya ya 10.
Sifa ya 10, sipendi awe na dharau.
Mm.
Yes. Awe mpole kiasi, awe yani asiwe mpole kuzidi, alafu asiwe mchangamfu kuzidi, awe wastani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ya 11.
Hiyo ya 11, ya 12.
Ya 12, napenda Awe na rangi ya Kitanzania.
Like a black don't crack. Mweusi machekunde.
Ila sio black sana.
Like a chocolate, like dark and chocolate.
Yoyote ambayo ni ya asili ya Kitanzania.
Okay.
Ehe. Hizo nyingine naomba nizifiche, maana nikizisema kuna watu wanajua kuadapti.
Watakusumbua.
Kuna watu ambao wanajua kupretend hapa duniani. Kwa hiyo itakuwa shida.
Kabisa.
Lovey dovey.